Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuwaleta watu wenye mazingira magumu kwa ajili ya kuweza kuwatangaza hapa, na nyinyi ambao mnawatazama muweze kuwapa msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Mbele yenu niko na Mariamu. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunamtambua kwa jina la Mariamu Mnyarwanda kwa sababu ana muonekano wa Kinyarwanda, lakini pia amemix na Tanzania na Rwanda, that's why tulimuita Mariamu Mnyarwanda. Na labda kwa watu ambao mumfahamu, mara ya kwanza kabisa tulikutana na Mariamu Mnyarwanda akiwa mjamzito wa miezi 6 wa huyu mtoto ambaye anaonekana hapa, lakini pia alikuwa na matatizo ambayo tayari tulishatangaza vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaona sio mbaya sasa tuanze kulishikilia hili swala mpaka hapa ambapo leo hii anaye mtoto. Imagine toka kabla hata mtambui mtoto wake wa kike wa kiume, lakini pia atambui kama atamzaa salama au si salama, lakini pia atambui kwamba atakulaje mtoto, ataishije. Alikuwa tayari ameshafahamiana na sisi, ambapo alikuwa na ujauzito wa huyu mtoto wa miezi 6 na sasa hivi ana miezi 8 huyu mtoto, si ndio? Miezi mingapi? 5. Okay, miezi 5. Kwa hiyo ukipiga hesabu 6 jumlisha 5 unakuta unapata miezi mingapi? 11. Kwa hiyo toka tumemjua Mariam mpaka leo hii ni miezi 11. Bado mwezi mmoja tu tutimize mwaka toka tumefahamiana naye akiwa kwenye mfumo wa kupata kila kitu kutokea sisi ambao tunamtazama na nyinyi ambao mnamtazama yeye pia mnampa mchango wenu ili mradi aweze kusurvive yeye pamoja na familia yake. Tunafurahi kuona kwamba hamjawahi kumchoka, hamjawahi kumuona si wa thamani, mmeendelea kumsaidia kwa takribani miezi 11 toka siku ya kwanza kabisa tunamtangaza akiwa analala chini na godoro ambalo lilikuwa ni jembamba sana, mpaka leo hii ameendelea na maisha yake, anakaa Mikocheni, hata sehemu yote akiwepo akiulizwa na mtu nakaa wapi, akisema Mikocheni, anaonekana ni sehemu yenye heshima, sehemu yenye watu wastaarabu, sehemu isiyokuwa na vurugu wala kero za aina yoyote. Leo hii amekuja kutuonyesha rasmi mtoto wake kwa sababu tulimuona akiwa mchanga sana. Baada ya hapo tukaona sio mbaya, sasa leo hii tuje tumuone akiwa mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi na miezi 5, mtoto mwenye afya nzuri kabisa na ni mzuri sana, kitaalamu tunamuita handsome boy, ambaye watu wengi wanamfahamu ingawa yeye hajui kama anafahamika na hajui kama watu walishaanza kumzungumzia toka akiwa tumboni. Leo hii wamekuja Maximum hapa, tutazungumza nao kila kitu kinachowahusu wao, hususan yeye Mariam pamoja na mtoto wake, na nitakwenda kujua jina la mtoto wake anaitwa nani. Mariam, vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Za toka majuzi tulipokutana mahakamani.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kila kitu kipo safi, si ndio?
Ndio.
Hongera pia, una mtoto mzuri, mtoto bonge bonge, afu anataka afanane na mimi.
Asante.
Mbona afanana sana na mimi mtoto?
Hapana.
Afanane na mimi?
Ah, mimi sijui, mimi ninavyomuona tu yeye mwenyewe anafanana kipekee. Hata mimi mwenyewe sijachukua kwake.
Jamani, naombeni tumtazame huyu mtoto. Huyu mtoto anafanana kwa mbali na mimi huyu. Hapa ni mdogo lakini naona kuna vitu fulani hivi anafanana na mimi hapo. Ukimtazama vizuri, kama unaona kweli kuna vitu anafanana na mimi, weka comment yako hapo chini. Wewe unanifahamu bwana nilivyo. Tazama usoni, tazama kimwilimwili kile, rangi rangi zile, utagundua kabisa kwamba mtoto bwana huyu anafanana na mimi. Mtoto wako anaitwa nani?
Mahiri.
Anaitwa Mahir.
Ndio.
Maana yake ulisema nini kipindi kile?
Maana yake Mahiri ni mtu mwenye nguvu na ujuzi mwingi, ndo maana yake.
Hili jina ulitolea wapi?
Hili jina bana mimi nimelipata kwenye msahafu.
Ulisema kweli. Okay, ukaona isiwe kesi. Ngoja nilichukue nimpe mtoto wangu.
Ndio.
Na liko lina baraka ndani yake, na ndio maana sasa hivi mtoto hana shida, anaishi vizuri, ana afya.
Mungu. Ndio.
Hem, tuambie makuzi ya mwanao, ni mtoto aina gani? Hem, tusimulie the way alivyo, anapenda nini, hapendi nini, mida fulani anapenda kufanya kitu gani, hususan hivi akiwa mdogo.
Yaani mchana ikifika, yani kuanzia asubuhi anaweza kalala mpaka saa 6, saa 7 akiamka, kama hivyo kuna mtori na mrisha, ndizi nachanganya kidogo na samaki. Nikimaliza hapo, nikishamkogesha hapo, akishamaliza nakula kashashiba vizuri, analala. Kulala kwake anaweza kalala hata masaa 2, kapumzika. Baada ya muda anaweza kaamka, kamnyonyesha tena akalala tena. Si mtundu sana wala sio mkorofi sana. Yaani ni mtoto ambao ana happy, anakaa na mtu yoyote, sio mlizi.
Mara nyingi wago ukimtazama mtoto wako, kichwani kwako kinakuwa kinagonga kitu gani?
Mimi najisikia furaha kwa sababu najisikia happy kwa sababu ni kitu yani imekuwa ni story kwangu kubwa kwa sababu ya mapito niliyopitia mpaka sasa. Najisikia furaha kwa kuitwa mama kwa mara ya pili tena.
Kwangu ni happy sana.
Hivyo labda umeshakukaa ukafikiria kwamba mtoto huyu ndo kakusababisha yote akakukuta haya ambayo unayafurahia sasa hivi?
Nahisi ni hivyo, naweza nikaa ni faraja kwangu.
Au kuna kingine tofauti na hicho?
Kwa wote naona ni furaha kwangu kwa sababu watoto wote ni wa kwangu, na pia najisikia furaha kwa kupata watoto wa kiume kwa sababu imagine hata upande wa mamangu pia niliposimuliwa, naye alianza na watoto wa kiume ndio tukafuata si wa kike.
Lakini mtoto ana historia kubwa kwanza kabisa kwa sababu ya kuwa, unajua tulikuja mara ya kwanza tuliambiwa kwamba kuna dada mmoja anapata matatizo, yupo sehemu fulani, lakini pia ni mjamzito. Kwa hiyo lile neno mjamzito ndio likawa limetugusa. Umeona? Na ndio sababu ya kuja tukasema okay, ngoja tushiriki kwa pamoja tuweze kumtangaza. Na baada ya hapo vichwa vya habari vilikuwa vinamhusisha mama mjamzito. Yaani kwa maana yake ujauzito ni huyu mtoto, mama mjamzito ndio wewe pamoja na mwanao. Kwa hiyo hiyo kwa pamoja imetengeneza mafanikio yako kwa sababu ya huyu mtoto kupitia mama mjamzito.
Ni kweli. Hayo yote unaongea ni kweli. Kwa sababu mpaka sasa nisingejulikana kutokuwa na ujauzito nisingejulikana.
Ingeonekana labda ni maisha ambayo umeyachagua, umependa. Unajua lakini hili lilikufanya wewe, mtu yote ambaye alikuwa akitazama alikuwa huyu alikuwa anafanya jambo hili kwa sababu ya shida tu, kwa sababu angekuwa na uwezo singefanya kwa hali hii aliyokuwa nayo. Ila ungekuwa hauna tatizo la nini, tungeonekana huyu mambo yake yamependa.
Ni kweli.
Lakini pia mna enjoy, mnaishi vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote.
Tunaishi vizuri na majirani, namshukuru Mungu. Nilipojifungua wamenipa support kubwa. Mama yule wa pale nyumbani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alisaidia mambo mengi, pia majirani ipo hivyo wengi wamesaidia. Namshukuru Mungu, ataendelea kumzidishia kila la heri. Maana mama watu walikuwa anaenda kazini, kabla hajaondoka kazini ananipitia hospitali Mwananyamala kunijulia hali kabla sijajifungua, na yeye ndo alionipeleka hospitali mpaka kafikia hatua niko hapa, na akanisaidia kipindi nimeshajifanyia operation asubuhi nini, kwa sababu nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jambo zuri. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikijue, si ndio? Sasa hivi hapo unajishughulisha na kitu gani? Mara ya kwanza ulikuwa umesema kwamba ulikuwa unauza sijui vitu vya kukopesha sijui na nini.
Mara kwanza nilikuwa nauza madela yalounganishwa na mitandio. Sasa kwa sasa hivi sina biashara yoyote kutokana na mimi hali ya hewa hii baridi, kwa sababu ya operation inanitia tumbo kuuma sana. Alafu ukizingatia nimefanywa mara mbili operation kwa sababu kwa kuna kitu kikostawika tumboni. Kwa bado sijakaa sawa. Ila namuomba Mungu tu nikikaa sawa nitaendelea na biashara endapo ningepata mtaji. Kwa sababu hali yangu sasa hivi si nzuri kivile. Mambo yamekuwa mengi, changamoto, pia kakaangu naye kapata matatizo, imekuwa ni msaada kwake kwa sababu mimi ndo ndugu, ndo kama mama niliyebakia. Kwa sababu kakaangu nyumba yake yote kimbunga kilivyopitia kule, kikaa kimebomoa nyumba. Sijui niseme ni
Kimbunga cha jopo au?
sijui ni upepo unasema, kwa sababu kipindi kile nyewe mko na hawa kule Mwanza ndio lilitokea tatizo hilo. Yeye alikuwa hayuko hapo, alikuwa ameenda, nilikuwa nimemwagiza akamtafute baba Kama. Kwa wakati ameenda huko akapigiwa simu na majirani kuwa nyumba imebomoka kila kitu. Ina maana wamefanya kumsaidia kumtolea kitanda na kabati lilokuwepo, ila TV nini vyote vimevunjika vunjika. Kwa hiyo akawa amepata hivyo akajistiri kwa majirani, na hivi sasa ananiomba mimi nauli aje huku tuishi.
Huyu ambaye alikuwa ni mwalimu?
Ndio.
Kwa anaacha kazi.
Kazi sasa hivi hana, haja
Alikuwa ni mwalimu wa shule binafsi ama serikali?
shule binafsi.
Okay. Kwa maana yake umeamua kuishi na kakako.
Nimeamua tu niishi naye kwa sababu kule anapopategemea akae. Kwa sasa pale nyumba chumba alichokuwa amekipangia akakae pale. Yule mama mlezi aliyomlea pale anaishi na familia kubwa, mabinti. Kwa hiyo ameona bora tu aje akae na mimi huku kidogo, labda atapata kikazi cha kujishikisha ili aendelee naye kutengeneza nyumba yake, kwa sababu ishabomoka tena, ni mwanzo tena kuanza upya.
Sawa, ni jambo la kawaida kibinadamu, kwa sababu bahati nzuri sio mlemavu, hana kasoro kusema kwamba atashindwa kupambana siku moja akafanikiwa. Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Sisi tunamwambia kila la kheri, apambane mpaka pale ambapo mambo yatakaa sawa, basi vitu vyake vitakuwa poa. Tuzungumzie kuhusiana na mwanao huyu, nataka kujua taarifa za baba yake, Kwa sababu mara ya mwisho tulikuwa tunaongea na wewe ukasema kwamba hajawahi kuthubutu hata siku moja kuja kumuona mtoto wala chochote. Kwa sasa hivi mpaka umri huu hapa, asha kumuona na kumtazama jinsi alivyo?
Hapana.
Hajawahi. Lakini pia unazungumza naye hata siku moja?
Hapana.
Sio kwamba wanakujaga pale.
Hamna.
Kama nimeambiwa ambiwa hapana, anakujaga naingia ndani.
Hamna, labda wageni ambao wanakuja kuniona mimi, lakini sijawahi kuwa na mwanamume pale nyumbani hata siku moja. Kwa sababu nimeshaamua nitubu, nirudi kwa Mungu wangu. Na pia namshukuru Mungu kwa hii dini ya Kiislamu, mambo mengi imenifundisha. Kwa sijawahi kuja pale na mwanamume eti kusema kwamba mimi na mwanamume na mahusiano naye, hapana. Hilo swala kwangu mimi limekuwa ni gumu.
Mifumo ambayo umejiwekea ili uwe na mahusiano mapya ni ipi?
Yaani mifumo ambayo nimejiwekea kimahusiano mapya, kwa sababu mimi kama mwanamke nahitaji mwanamume wa kunipenda na kunijali na kunithamini pia na kuthamini watoto wangu, kwa sababu ndo future ya mwanamke yoyote yule. Usipompenda mtoto wake basi hata yeye mwenyewe hawezi kukuonesha mapenzi ya kweli.
Kwa mara ya kwanza sinaweza akaja tu akakwambia nakupenda nakuhitaji na kila kitu, lakini kumbe
Ila na si wenyewe wanawake tuna mtindo wa kumwangalia mwanamume na kujua tabia zake. Ni lazima kwanza unapokuwa na mtu lazima ujue kabisa basi basi basi. Ndio unapo, yani ukiwa na mwanamume unatakiwa ujue life anaendelea nao vipi, anawapenda watoto wako, anapenda familia yako. Hata wewe mwenyewe pia mwanamke unatakiwa uwe unapenda familia upande wa kiumeni. Yaani ndio hivyo maisha yanatakiwa yaende. Sio upende upande wako wewe afu upande wa mwanamume usiwapende. Nayo sio maisha, kwa sababu tumeshaonekana sisi wanawake wengi, asilimia mia tumeonekana sisi wanawake ni wa kupenda upande wa kwetu sisi, upande wa kiumeni unakuwa hupendi familia yao. Lakini kwangu mimi kama mimi huwa napenda niwe familia, kwa sababu nimeishi sina familia. Kwa hiyo ninapokuwa nimepata upande wa mwanaume nahisi kama ndo familia yangu imeongezeka na pia imekuwa kubwa, imetanuka.
kuna watu washatoa proposal labda kutaka kuoa.
Ni wengi, lakini mimi asilimia nyingi naona kama ni uongo, kwa sababu mtu anaweza kukwambia nakupenda, nahitaji nikuoe, lakini unajiuliza maswali wewe kama wewe, anahitaji kuoa, atakubaliana kupitia yani jinsi maisha yako yalivyokuwa mwanzo na sasa hivi yalivyo, atakubali kukaa na wewe kwa hali na shida, na kwa sababu mwanamume mwingine unaweza kuwa naye ndo kama hivyo akakwambia nitakuoa. Neno kuoa ni neno la kutamka tu, lakini vithibitisho vyake ni mpaka uone nia, mpaka mtu awe na nini na nia yake ya kuoa.
Sasa kwa mfano mtu ambaye unakuwa na wasiwasi naye, unamwambia kwamba mimi nina watoto na kila kitu na hivi na vile, anakuwa anakujua vizuri kabisa, wanakuwa wanalipokea ama walipokei?
Analipokea, lakini sasa mwisho wa siku huwa anaweza kukwambia, kama mwanamume anakwambia hivi, njoo sehemu fulani, njoo huku mimi nilipo, nije tuje tuishi. Baba vipi tena joto? Naona basi, yani ndio kama hivyo mazingira. Sasa inafikia hatua we kama we binadamu, umeona, huwezi kumwamini mwanaume 100% kwamba ukienda we na mtoto wako atampenda kama anavyopenda watoto wengine. Kuna wengine wana moyo wa kuwapenda watoto wa wenzao, lakini kuna mwingine anaweza akakwambia hivyo hivyo kwamba mimi nitaishi, lakini mwisho wa siku yakaja kuwa ni mengine. Unaenda huko unakuta mtu ananyanyasika, umeona, hapendwi.
Sasa
Ndio yani haya mambo yanakuwepo kwa sababu sihitaji uje kwangu kumuona. Sasa mimi nikajiuliza maswali, kwa nini ananiambia maneno kama hayo? Na mimi pia ni mzazi, kwa sababu nilienda kipindi kile kile nimeshuta kujifungua. Nilipojifungua tu nilipokaa kama wiki mbili, kama wiki mbili na nusu nikaenda, kwa sababu nilikuwa nimemiss sana mtoto wangu kwenda kumuona. Nafika pale naambiwa hawapo, wamehama.
na mgogoro wenu ulikuwa ni wa kawaida tu wa kimahusiano.
Yaani mgogoro wetu ulikuwa ni wa mahusiano, alafu pia na visingizio vingi vya kuniambia kwamba yule mtu nilienda pale nikamtelekeza, ingali alimchukua kwenye mikono yangu mwenyewe, alimchukua akaniambia naomba akamuone bibi yake ndo mazima. Alafu akanipigia simu akaniambia kwa umeamua kunitusi kwenye television, kwenye hicho nani kipindi chenu, umeamua kunitukana sio? Nikamwambia ulisikia nimekutaja jina? Sijakutaja jina kwa mambo yote ulionifanyia, lakini sikukutaja wala sikuzungumzia historia yako wala matatizo yako. Mimi nilichozungumzia tu ni Kuhusu swala la mtoto wangu tu basi. Sasa imeendaenda mwisho wa siku ndo hivyo ikawa tafarani, ugomvi. Basi mimi nikamwambia haya, ila na mimi nitaenda kwenye ustawi wa haki ya kina mama na watoto. Basi ndo nilichomwambia hivyo. Akaniambia ukitaka nenda kokote kule unakotaka.
Lakini pia mtoto wako sasa atakuwa akufahamu.
Kwa sababu mimi na yeye mtoto tumeonana mwaka jana. Kwa sijajua.
Ile ukikaa naye ile kuna ile hali ya mtoto kwamba amemfurahia kumuona mama au basi tu ndo mama nasikia alinizaa.
Yaani kiukweli kwa jinsi ninavyomuona mtoto, unajua mtoto akiwa na furaha pale na akiwa na mamake. Siku ambayo nilienda kuonana naye mara ya kwanza, alikuwa akinichangamkia, akitabasamu. Lakini kilivyoendelea ndo hivyo tena. Mtoto ukiomba namba, ukiomba simu uongee naye, babake anakuambia mimi siko nyumbani, mara niko kazini. Nikimwambia basi siku ambayo uko weekend naomba niongee naye, yanatokea yale yale. Kwa hiyo unashindwa hata jinsi utaongea naye vipi. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo.
Wewe umefunga?
Nimefunga ndio.
Kuna Zabibu nikutana naye akasema eti watu wanaolea waga wafungi.
Nani?
Zabibu yule.
We, alokuambia nani?
Zabibu kaniambia wanaolea wafungi.
Amna.
Anakula huyo.
Kufunga ni nia tu.
Kweli? Asee. Haya, pole bana kwa yote. Tunataka tujue sasa kwa kipindi chote ambacho ulikuwa umepambana mwenyewe katika kuweka mambo yako tofauti tofauti sawa, ni vitu gani ambavyo umevifanya wewe kama wewe?
Mimi kwa kile nilichokifanya kutokana nilivyokuwa nimepata kijipesa changu kilichokuwa wamenichangia wananchi. Nilichokifanya cha kwanza kabisa, cha kwanza nikaenda kununua kiwanja.
Cha gharama gani?
Cha milioni 2.
Ulichukua cha milioni 2. Sasa hapo tunajenga mjengo mkubwa mkubwa tu.
Mkubwa tu, ni kama yaani tuseme vile viwanja muuzaji mwenyewe alikuwa anauza, yaani tuseme inaweza ikatoka hata nyumba 2.
Kwa kumbe ni sehemu kubwa kabisa.
Sehemu kubwa, kwa sababu yule alikuwa anauza alikuwa na matatizo akawa ameuza. Kwa hiyo ndio hivyo nikaamua kukichukua huko, kwa kuna wenzangu nao wakachukua, sababu ilikuwa ni eneo kubwa kama heka 2 hivi. Kwa hiyo tukawa tumechukua vipande vipande kama viwanja hivi vinavyotangazwa mtandaoni, ina maana.
Na ni wapi huko?
Ni huku maeneo ya Bagamoyo.
Na ndio sehemu ambayo umepanga wewe kwenda kukaa kule.
Kwa sababu nimeshapachukua ndo nilikuwa nimepangilia, ila mawazo yangu yote yalikuwa ni Chanika. Lakini sasa gharama za huko zikawa zimenizidia, na ukiangalia kipato chenyewe sina uwezo nacho kukununua huko. Kwa sababu Chanika niliuliza nikaambiwa milioni 3, milioni 4, na ukiangalia sina hiyo pesa ya kununua hicho kiwanja. Kwa hiyo imebidi niende kwa hapo nilipoona nipa bei rahisi.
Sasa kwa sasa hivi hapo unakula, unaishi na watoto wako kwa kutumia pesa gani ambayo labda inajitengeneza kila siku na unaishi na familia yako?
Hapana, pesa ambayo naitumia ni hiyo walionichangia wananchi, na ndo naitumia mpaka leo, kwa sababu bado sijakaa sawa, ila ningekuwa niko sawa ningekuwa nafanya biashara zangu. Kwa sasa hivi niko na mtoto mdogo, siwezi kumwacha nikatembea naye mimi njiani na haya maradhi yaliyokuwepo. Lazima nikae kwanza na mtoto angalau asogee sogee kidogo, nitafanya biashara, au nikipata msichana namwachia mtoto nyumbani, mimi naenda kazini.
Kwa yale mazingira ya pale, mbona kuna uwezekano wa kufungua biashara yoyote na ikafanyika?
Pale kwa mazingira ya pale biashara hapana, labda kwa eneo lingine.
Yaani karibu na yale ya pale, sababu jua pale nichanganyikeni sana.
Pale Changanyikeni, mimi biashara nilikuwa nimeipangilia mimi kama mimi, nilikuwa nataka niuze kuku wale wakubwa wa mayai. Ndio nilikuwa nataka nifanye biashara, nikipata mtaji nifanye biashara hiyo.
Unakuwa unauzia wapi sasa?
Na tafuta eneo tu nauza, natengeneza kibanda na kwa nauza kama wanavyouza wengine.
Yaani unakuwa unauza nyama au kuku wenyewe?
Nyama.
Kwa maana yake unaenda kununua labda kuku watatu, wanne, watano, unakatakata pale kila kitu.
Nakuja pale nao, au labda nikaweka kama sehemu kama kibucha nikawa naweka.
Kwa kule umeona kama hiyo biashara ni nzuri.
Kule kwa biashara hiyo inauzika sana kwa sababu pale nilipo mimi kidogo kuna kuchanganyikeni changanyikeni, kwa sababu pale waliokuwepo kuku ni wale wadogo wadogo, sio wale waliokomaa.
Jambo zuri, sisi tunafurahi. Na mdogo wako Isa yuko wapi?
Yupo nyumbani, amerudi na sasa hivi ana kama wiki 2 toka amerudi kutoka Dodoma. Alivyoenda Dodoma huko mimi aliniambia kwamba kuna kazi anaenda kufanya, lakini ninachoona alichoenda kufanya sijakiona. Kakaa huko anakwambia kazi hamna, kazi yenyewe kwa msimu kwa msimu, ukipata leo mpaka wiki ijao mwezi ujao ndio unapata kazi. Sasa nilicho kishauri nikamwambia hivi, kuliko uende hivyo bora urudi nyumbani. Na alivyorudi alikurudi anaumwa. Kwa sababu alipofika pale alikuwa akitaka kukojoa mkojo hautoki. Kwa hiyo ikabidi nimpeleke hospitali. Kwa sababu niliomba ushauri kwa majirani, nikamwambia jamani, mdogo wangu toka alivyorudi ananiambia hapati choo kikubwa wala kidogo. Wakaniambia mumpeleke hospitali. Nilivyoenda pale na pale hospitali tena nikakuta kuna wakaka nao naye ana matatizo hayo. Akaniambia hivi, huu ugonjwa sijui ni ugonjwa gani. Dokta ndo pale nikamwambia dokta, unaweza kunisaidiaje? Kiukweli namshukuru dokta, japo alikuwa amenitajia hela nyingi, lakini ikabidi nimuombe. Kama mimi sina hela sasa hivi. Nilikuwa kama na shilingi nimeenda kama na shilingi 30,000, aliniambia nitoe shilingi 40,000. Nikamwambia mimi sina hizo pesa. Akaniambia basi nitakusaidia kama msaada. Kiukweli akawa amechomwa sindano 5 na dozi za vidonge akawa amepewa, kwa akawa na dawa za kuongeza kupata nguvu, kwa sababu alikuwa hali hata kula. Kwa hiyo ikabidi tena achomwe sindano kwa dozi za sindano. Kwa hiyo ikabidi nimuulize kwani ilikuwaje kuwaje? Akamwambia dada, leo na siku ya 3 sijapata mkojo. Kwa hiyo nasikia tumbo limejaa tu linaniuma, siwezi kula. Na kweli alivyorudi alikuwa hali appetite ya kula hana. Kwa hiyo nilipokuja kuuliza wengine wakaniambia au ndio vichenga vya mchele, anatafuna mchele umeenda kuziba mirija ya mkojo. Nikasema mimi sijui. Kwa hiyo nilipokuja kuongea nao yule daktari akaniambia hana tatizo hilo kubwa.
Au gono, maana gono pia ndo michezo yake.
Na sijui kwa sababu alishaniambia mimi sikuwa na mahusiano na mwanamke yoyote.
Sasa yule mtoto yule paka akwambie hivyo, je kama anakudanganya anaweza akakwambia wazi mtu mzima yule ndevu zimemjaa.
Mimi sifahamu hayo ya kwake mwenyewe huko alipokuwa, kwa sababu mimi sikutaka kumdadisi sana, ila tu mimi nilimuuliza. Na mimi hilo swali uliouliza wewe niliuliza, akaniambia dada, mimi sikuwa na mwanamume na wala sikuwa na mwanamke na wala sijakuwa na mahusiano huko Dodoma. Ndio hilo. Nikamwambia na huku ulikokuwa unakaa mara ya kwanza Mbezi ulipokuwa umeenda kukaa na vijana wenzio huko, mkaa kuna mama alimuomba awe anakaa naye kama mwanae. Akanambia na huko pia sikuwa na mtu. Nikamwambia sasa hii tatizo limetokaje? Akanambia mimi sielewi, imekuwa ni ghafla tu, sijui.
Siku tatu.
Siku 3.
Unajua michezo ya gono bwana, ukisoma hata kwenye nani zile makala zinazoandikwa ndio tabia zake. Yaani kwa mwanaume kama amepata maradhi ya gono hususan kisonono, inakuwa ni rahisi zaidi kuonekana ndani ya siku hizo siku tatu. Na jinsi inavyozidi kwenda inaziba hadi mrija wa mkojo, kiasi kwamba mtu anakuwa hapati mkojo wala chochote, ni maumivu makali tu. Na mara nyingi inakuwa inadaka watu wenye rika kama la kwake. Unaelewa? Kwa hiyo kama sio gono, sijui kama kuna ugonjwa mwingine kwamba unaziba mkojo usitoke.
Mimi
Ana maradhi ya figo yeye, maana figo pia nako ni michezo yake. Mimi nafahamu watu wenye matatizo ya figo, choo kikubwa anapata, lakini kukojoa kawaida inakuwa changamoto.
yaani kiukweli
Anaweza asipate hata mkojo kawaida. Kwa hiyo kama sio hiyo, sasa hivi si kila kitu kipo sawa.
namshukuru Mungu naendelea kwanza.
Basi gono.
Hilo sijui sasa.
Ah, sawa, tumwache daktari na yeye kwa sababu amesema kwamba ni kubwa kwa ukiliacha, lakini linatibika haraka sana alafu rahisi sana. Sasa huwezi kukuta mtu analalamika mimi na gono, mimi na gono, hakuna, ni issue ya dakika 0. Hata vijana wadogo wadogo hawa ni kitendo cha kuingia tu pharmacy kuchukua dawa, shughuli imeisha. Umeona, sio kitu cha kutesa sana kiasi kwamba utashindwa, lakini ndo tabia zake ziko hivyo, si ndio? Sawa, mimi nadhani watu wamekusikiliza kwenye pande zote, kuanzia kwenye mipango yako. Sasa unaanza kujenga lini?
Ai, mimi sijajua sababu bado hela yenyewe ndio hivyo mtihani, sina pesa sasa hivi, kwa nilikuwa naomba wananchi wanisaidie, wanipe support ili na mimi nipate kuwa na eneo langu.
Sawa, Sasa nawe pia jitahidi ili uweze kufanya mchakato mmoja rahisi wa kufungua hiyo ofisi, kwa sababu kwa mfano ulikuwa unataka uanze kuuza pale kuku wangapi? Yaani kuchukua nyama ya kuku wangapi? Kwa sababu biashara huwezi kurupuka ukaweka makuku kibao wakati hujui mzunguko wake. Ulikuwa umetarget
Mimi ninachotaka nifanye nichukue hata kuku watatu, nianze kama vile kutesti nione kama inaweza ikatoka.
na kuku moja unauza shilingi ngapi bei ya jumla? Si shilingi 6,000, sio 5,000?
Au unaosemea ni wale wa kisasa, lakini wao ni wale wakubwa kuku mayai.
Ni wa kisasa? Ah, mayai. Wanauza shilingi ngapi?
Mmoja anauzwa shilingi 28,000 mpaka 27.
Ndio na bei hivyo kuliko kuku wa kawaida. Kwa maana yake hapo sasa hapo ifike hata shilingi ngapi? Ifike hata m chekesha 20 60 m 20 60 40 60 60 70 kama 80 hivyo unakuwa umeshakamilisha kila kitu. Umeona sasa 80 ni ndogo, ukiamua kutulia tu unafanya jambo lako vizuri na mambo yote yanakaa sawa, si ndio?
Ndio.
Haya, watajie namba basi watu kwa wale ambao wameshasahau namba yako, lakini kwa wale ambao wanakumbuka nadhani wataendelea kupigia, si bado unawasiliana nao?
Ndio, wengine wananipigia.
Na wale pia ambao nakucheki hujai hata kuwagusia kwamba bana nisaidie kama 100,000 nataka nifungue issue fulani.
Hapana, sijawahi kuomba kwa sababu mara nyingi sana unaambiwa siku zote mtu anapokusaidia kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine sio mpaka umwombe mtu, ni kutoa ni moyo mwenyewe.
Sasa wewe ulisaidiwa mara ya kwanza, sasa hivi tena si umeomba usaidiwe? Sasa kwa nini?
Ndiyo, nimeomba nisaidiwe, lakini sasa sio umpigie mtu simu naomba nisaidie kiasi fulani sijui ni mimi kwangu mimi huwa ni muoga sana, kwa sababu unaambiwaga siku zote anayekusaidia ni kama hivi mimi nimeongea watanisaidia ambao kwa kunisaidia, lakini mimi kama mimi kumwomba mtu pesa siwezi.
Sawa, lakini pia kuhusiana na mwanao ungetafuta pia mtu ambaye mnaweza mkawa mnasaidizana, hata huko kaka yako anapotoka huko Mwanza akaja hata na binti mmoja pale mkawa mnasaidizana, wakati hata labda yeye kamshikilia mtoto, wewe unaendelea endelea kukaanga kaanga kuku pale, au wakati yeye anakusupport kukaanga kuku, wewe unamnyonyesha mtoto, inakuwa ni hivyo, itakuwa mtakuwa mmefanya kitu kizuri ambacho kitawasaidia kufanya vitu kwa wakati huo kwa haraka haraka, kuliko ukiwa uko peke yako unasubiria mpaka mtoto akue. Sababu unasema utajiuliza swali, ndani ya mwaka mzima Mariamu ni mtu wa kuomba tu. Watu mwisho wa siku watafeda, watachoka, si ndio? Watu huyu bana, mbona tumemsaidia sana, mbona tumeshafanya moja mbili tatu, kwa nini kila siku akija hapa atataka kuomba tu kuomba tu kuomba tu? Kwa hiyo mwisho wa siku watachoka, si ndio? Wewe unachotakiwa kutengeneza ni kitu ambacho kitakuwa faida kwako. Kwa mfano, ukipata laki kama watu watakuchangia, fungua ile ofisi, tafuta mtu pia alafu kaa naye pale, si ndio? Ambao unaweza kuwa unaamua kufanya naye mnagawana riziki. Sio lazima kama unafanya naye kazi nani afanye kazi kwako ndani. Anaweza kuwa tu ni binti mwingine wa mtaani pale, mnajuliana, shoga yako, mnakuwa mnafanya kwa pamoja pale. Kwamba bana tufanye fanye hivi, tunagawana riziki, maisha yanasonga. Ili hata wakati unamnyonyesha mtoto yeye yuko pale, au wakati anakaanga wewe unahudumia wengine, wakati vitu vingine vinaendelea wewe uko kule ndani unampikia mtoto. Inakuwa hivyo, inakuwa rahisi kidogo, si ndio? Sawa, taja namba yako.
Namba yangu ni 0711361791.
Sawa, majina.
Natokea Aisha Hassan lile lile, ila nilienda juzi Rita ambao kwenye vitambulisho vya uraia. Nimeambiwa ndani ya wiki hii naweza nikatumiwa namba yangu ya NIDA. Kwa hiyo nitasajili laini yangu, kwa sababu hii laini ninatumiwa message itafungiwa kwa sababu sio ya kwangu. Mimi nisajili kitambulisho cha mtu.
Sasa unafungiwaje kama ilikamilishwa? Hakuna bwana.
Ndio waliponitumia message tu naomba mwisho mwezi wa 7.
Wakina nani hao?
Kwenye Tigo anatuma message tu.
Sasa Tigo anatuma message sawa. Namba yako haijasajiliwa kwa alama za vidole.
Imesajiliwa.
Sasa inakuwaje ifungwe kama imesajiliwa?
Mimi sijajua sasa.
Wanajichanganya. Ila tu hizo ni kumbukumbu wala sio kweli.
Kwa ndo hivyo.
Hongera bwana kwa kuwa na mtoto mzuri, kijana Mahir. Anaitwa Mahiri? Mahir, jina gumu la Kiarabu eh? Mahir. Ndio mtoto wake bwana huyo hapo. Tunashukuru pia kwa kutupa time yako kwa kuja hapa, kuja kuchekicheki mazingira yetu, lakini pia kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani, kwa sababu wengi wao walikuwa wananishauri, mbona uendi kwa Mariam? Mbona uendi kwa Mariam? Mbona uendi mara nyingi sana. Nikasema nikipata tu time nitakuja. Nafurahi umekuja mwenyewe na mambo yote yako sawa. Nadhani watu watakupigia na mambo yote yataendelea kama kawaida. Uzuri namba zako wengi wao wanazo, si ndio? Na habari zako zile za mwanzo nadhani pia watu wadogo wanatazamaga hadi leo hii, si ndio? Kwa hiyo nadhani watakupigia na kila kitu kitakuwa sawa, na hakika kupitia mwanao atakupa pia hongera.
Si ndio? Kwamba hongera mtoto mzuri, hongera, mnunulie hichi, mnunulie hichi, watakusupport vitu vingi sana, sababu kuna watu wengine wanajua na nguo za watoto nyingi kama hizi. Aha, anaweza akaamua tu mimi na duka langu nataka nikuite uje uchukue, ukipigiwa simu si unaenda?
Ndio naenda.
Yeah, afanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umetusikia, nimetoka kuzungumza na Mariamu au Maria kwa ajili tu ya kutaka kujua kile ambacho kinamhusu kwa yeye pamoja na mtoto wake ambaye sasa hivi amemshikilia hapa. Wanaendelea vizuri na kila kitu kipo sawa. Machache ambayo amezungumza hapo umemsikiliza. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu rahisi, tuendelee kumsupport kama ambavyo yeye ameomba, kwa sababu amesema anataka aanzishe biashara ya kuku, na ili kuwathibitishia kwamba lazima tutashuhudia hilo, lazima nitaenda na nitawaonyesha na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Mtaji wake amesema ni wa 100,000 na ni 100,000 makadirio kuku, labda na baadhi ya vitu kama mafuta na vitu vingineo, si ndio?
Yaani kama mafuta, karai, jiko, nini, ameniambia
Aha. Kwa hiyo watakapokupigia watakwambia kila kitu, si ndio? Wao utawaambia nini ambacho unakihitaji kwenye hiyo biashara yako, mambo yote yatakuwa yako sawa. Lakini pia kwa watu ambao bado hamjatufollow Instagram, ni waombe mtembelee kwenye akaunti zetu za Instagram, tunatumia Maximum TV Online. Kuna vitu vingi zaidi tumeviweka kwa ajili yako, na wale pia ambao bado hamjanifollow mimi, jamani, kuna akaunti yangu ya Instagram bwana. Nendeni bwana, kuna vitu vingi kule nimeviweka. Nendeni pale, nendeni mkanifollow. Jina natumia official Zahiri TZ. Alafu pia Jose Msafi anatumia John Kana, huyu ni shuta mlengaji anahakikisha Mariamu anaonekana vizuri kabisa kwenye kamera za Maximum TV, na Fabian Kisaka ambaye pia ndo anatuhakikisha tunaonekana pia vizuri hapo hapo kwenye channel yetu ya Maximum TV. Hapa ndo mwisho, nadhani tutaendelea kuwa pamoja kuendelea kuonyesha kila kitu kinachoendelea juu ya Mariamu na watu wote ambao wametia hapa Maximum TV. Till next time.